Yes, hii ni E-News ya EastAfricaTV. Asante sana kwa kwamba ambao unatazama show, unafuatilia show. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Leo unaweza kunifollow pia Instagram natumia Susan Bennett TZ. Karibu sana kwenye show. Sisi tuko fresh kupa ile mastori ambayo ametrend ndani na nje ya Tanzania, right? Pia shout out sana kwa Coca-Cola.
Shudat, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa. It's Monday to Friday time kama hii, wanatupa nguvu sisi kuweza kurusha zile story za burudani, za kuburudisha na za kuburudishana pia, au sio?
Yeah. Na
That's how we do it.
oh.
Gonga Coke yako baridi right now and feel fresh, feel amazing, feel on top of the world. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Leo bana kwenye E-News, miongoni mwa story kubwa katika zile story kubwa za dunia nzima kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava.
Uh-huh. Dunia flavor.
Yes, tunaye Dudu Baya na kwa mara ya kwanza anamsifia Chidi Beenz. Anasemaje Dudu Baya?
Chidi Beenz, Chidi Beenz, King Kong yuko vizuri sana, hakuna Dar es Salaam bila King Kong.
Of course, lakini pia Msami Baby inasemekana anafuata nyayo za Dogo Aslay
Imetoka video, imechelewa kutoka video, imetoka juzi, lakini kimsingi So Fine na Mdundo zina distance kubwa sana.
na Ben Pol alivyomrudisha au alivyomfufua producer Sherry Clever kupitia rekodi yake mpya na izungumzia Kidume.
Siangaliagi mtu awe ana pop. Mimi yani na mpicture tu mtu, najua anachokitaka, najua tutafikia malengo.
Stay tuned kwa ajili ya hizo story kutoka kwenye E-News ya EastAfricaTV. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao bana.
We got a funny video, right?
Yes, tuna hii video ambayo is going to put a smile on your face kutokana na pambano ambalo limehappen juzi kati la Floyd Mayweather na Conor McGregor.
Floyd.
Limekuwa ni pambano ambalo lilizungumziwa sana kwamba halikuwa na impact kubwa kama ambavyo lilivyotangazwa, kwamba zile ngumi kutoka kwa Conor hazikumdunda kiasi hicho Mayweather, watu kumwogopa sana Conor.
Yeah.
At the same time pia Mayweather of course alimpiga sana Conor, lakini kuna ngumi fulani hivi umeona bana, kuna mzuka fulani hivi ulikosekana kwenye lile pambano, umeona bana.
Oh.
Yes, of course
Na hata mauzo hakuwa mengi kiasi hicho.
Oh, no, mauzo yalikuwa mengi, walitengeneza pesa
Yalikuwa mengi lakini hayakufikia kama ile ya nani ya.
ila hayakufikia ile rekodi ya Manny Pacquiao na Floyd Mayweather.
Yeah, na Floyd, yes.
Anyway, check this video out. Tunapozungumzia boxing, mchezo wa ngumi na huyu jamaa alipopigwa hiyo ngumi, hivi ndio tunavyomaanisha.
Na hadi mafua yakatoka. Unajua, alafu unajua sasa hivi uko Ibiza, ameona bora akale good time tu kule kwa sababu da.
So enjoy that one.
In this round was Kostya Tszyu's clearly evening things up.
And ending strong. Down he goes. The right hand, he's in trouble.
He's in real trouble.
It's over.
It's over.
Oh, man, what a turn of events.
Yes, hii ni E-News ya EastAfricaTV. Tuko pod muda huu na Coca-Cola. Asante sana kwao Coke, of course. Feel good, feel amazing and feel on top of the world right now.
Fresh.
Kugonga Coke yako ya baridi, and that's how we do it, yo.
Yeah. Yes, bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Kwenye mziki wa Bongo Flava na leo tunaanza na Dudu Baya, mtu mubaya.
Dudu Baya bana, Dudu Baya is always got something to say. Dudu Baya huwa na cha kusema kuhusiana na issue yote ambayo of course inahusu Bongo Flava, hip hop na rap, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wakongwe na ameona mengi.
Yes.
Yes, Dudu Baya ameona mengi. So kwenye E-News ya EastAfricaTV tulishawahi kufanya naye interview awali, akaponda sana maisha ambayo anaishi Chidi Beenz na akamtabiria mabaya, akasema kwamba hatoacha tabia yake ya matumizi ya dawa za kulevya, umeona bana, hatosikia watu wanachomshauri na issue zingine kama hizo.
Oh. Oh.
For the first time kwenye E-News, Dudu Baya amebadilisha mawazo yake kuhusu Chidi Beenz.
Na anasema kwamba sasa hivi Chidi Beenz amebadilika, na hakuna Dar es Salaam kama
Hakuna Dar es Salaam bila Chidi Beenz, bila chuma.
bila chuma.
Dudu Baya anasema kwamba anazidi kumwombea Chidi Beenz azidi kubadilika, umeona bana, azidi kuwa na mafanikio kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao yeye anawakubali.
Acheni mada ya kulevya.
Dudu Baya kwa mara ya kwanza anamsifia Chidi Beenz kwenye E-News.
Na swala la msingi sasa hivi nampa big up, ana recover. Ushanielewa? Kwanza namsifia sana kwamba kwenye mic sina doubt, ana pumzi, anaamsha, ni MC moja namba moja, namkubali sana, namkubali sana, namkubali sana, ana energy, vocal yake ni ile ile tu. Ila kama mdogo wangu, mimi kama kakake, sitaki arudi tena kule alipokuwa ameangukia. Mungu amuinue na Mungu amsamie na Roho Mtakatifu amtangulie kwa kila hatua zake za maisha.
Sawa, imekuwa tofauti kidogo kusikia hayo maneno kutoka kwako. Pengine watu waliondoka na ile kauli yako ya kusema kwamba mwacheni huyo.
Kifo ndicho ambacho anachokisubiri. Leo hii umeikata hiyo kauli.
Ya, ni baada ya kuona sasa kwamba ameelekea nilivyokuwa nataka. Hata kama angekuwa ni mtoto wangu, nampeleka hospitali hataki kutibiwa na daktari. Ina maana huyo ni mtu anayetaka kufa. Na ndio nilipozungumzia hilo. Sio kwa roho mbaya au kwa nini. Ushanielewa? Ni sawa sawa wewe uwe na mgonjwa unamletea dawa hataki kumeza. Kwa hiyo huyo anataka kufa. Kwa hiyo lakini sasa hivi ni mtu ambaye sasa ana recover, tumeshakutana kama mara mbili tatu, na kuna siku tena nilikutana naye kwenye show ya Twanga Pepeta, alikaribishwa pale stejini, akapigiwa live, alikamua kinoma noma. Ndio tukaja tukakutana tena ya Jumapili Maisha Club. Kwa hiyo yuko fresh sana Chidi Beenz, Chidi Beenz King Kong. Yuko vizuri sana. Hakuna Dar es Salaam bila King Kong.
Watu watashangaa sana na watu hawatategemea kusikia maneno hayo kutoka kwako.
Na Mungu alisema tuombeane. Mtu mimi nahitaji uniombee na mimi nikuombee pia. Hata wachungaji wanatuombea, mapadri, maaskofu, mashehe wanatuombea, na pia na sisi tunatakiwa kuwaombea. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuombeane. Kwa mimi namuombea Chidi Beenz, shetani yule aliyemkamata kipindi hicho asimrudie tena. Au sio bwana?
Only you. I need ya. Amilele weni wangu, wangu peke yangu, Laisa Bonita, sinyorita wangu, oh sinyora, wa kwangu kilicho bora, meri ya kwenye bora, hujawahi dorora.
Yes, bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Msami Baby tunaye kwenye ENEWZ leo.
Yes, bwana, sasa hivi tumemwona hivi karibuni Dogo Aslay alikuwa anatoa ngoma baada ya ngoma. Yaani akitoa kitu anaweka kitu. Na tunaona sasa hivi na Msami anafuata nyayo za Aslay, eh?
Hii ni style ambayo wanaifanya wasanii kama kina Tyga, kina Chris Brown, wanatoa video zaidi ya 4 mpaka 5 kwa mwezi mmoja, kutokana na kwamba wanakuwa wanafanya video kila wiki, wanafanya mixtapes, wanafanya album. Ila tumemwona pia Aslay kila baada ya wiki chache sasa hivi au mwezi mmoja au miwili anatoa video mpya, kitu ambacho of course ni kizuri kwa sababu rekodi zake zote ni nzuri, si ndio?
Yeah, rekodi zake zote ni nzuri. So
Well, Msami pia naye ameanza kufanya the same thing. Hivi karibuni tu alitoa rekodi na Chemical, hatujapumzika, dude lingine pia kwenye TV, na baada ya muda kidogo pia atatoa dude lingine tena kwenye TV.
mdundo
Msami na Aslay wanaenda sawa kama ambavyo Beka Flavour kutoka Yamoto Band pia alikuwa anaenda sawa na Aslay.
Na Aslay
Na watu wanachoshindwa kuelewa, So Fine ni nyimbo ambayo ina miezi 3 sijui 4 nyuma. Imetoka video, imechelewa kutoka video, imetoka juzi, lakini kimsingi So Fine na mdundo zina distance kubwa sana. Miezi 3 sijui 4 nyuma, kwa sababu mimi nimetoa So Fine kabla ya Ramadhani. Nimetoa nyimbo, baada ya kutoa nyimbo narudia mara kwa mara, nilipata ajali ya gari. Kwa hiyo sikutoa video, nikawa niko katika matatizo kidogo. Umeona video imechelewa. Kwa hiyo video imekuja kutoka, watu wamehisi kama ni nyimbo mpya. Sio, umenielewa? Watu wameona kama labda ni nyimbo mpya, lakini ni nyimbo ile ile. Sasa imetoka video this time, umeona. Lakini pia hainilimit mimi kutoa nyimbo nyingine kwa sababu ni nyimbo ambayo ilishatoka miezi 4 huko nyuma sijui. Kwa hiyo ni sio nyimbo mpya So Fine, lakini kwa sababu nzuri nafikiri ndio maana imeonekana kama ni nyimbo mpya tena baada ya kutoka video, kwa sababu ni nyimbo nzuri. Umenielewa? Na kimsingi mimi sinaga nyimbo mbaya. Ukisikiliza nyimbo zangu zote ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo distance ya So Fine na mdundo ni kubwa sana. Vile ni vitu ambavyo tunaweza kusema mipango ya Mungu. Kuna vitu huwezi kuvipangua. Umenielewa? Mungu akipanga huwezi kuvipangua. So watu waendelee tu kusupport, na hakuna kazi inayokwenda bila support ya mashabiki. Lakini support ya media kama wewe, kila ngoma naotoa duo unakuja unanifuata, tunafanya interview nini, vitu vinaenda. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nikushukuru pia wewe, nishukuru ENEWZ kwa support ambao wananipa kila siku. Yeah, namshukuru pia Sam Misago, ni mtu ambaye amekuwa akinicheck mara kwa mara, Dula Planet ananicheck mara kwa mara, vipi? Na Dickson Msami Wajina ananicheck mara kwa mara, oya lete kazi, fanya hiki, fanya hivi, fanya hivi, ngoma hii tufanye hivi, ende hivi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support ambayo naipata kutoka kwenu.
Nipeleke, nipeleke wewe, nipeleke uwanjani we. Wasimu umepanda mizuka kichele, nataka kuruka nkamate.
Alright.
Bwana, moja kati ya producers maarufu sana nchini Tanzania ni Sheddy Clever ambaye alishawahi kufanya hit song nyingi sana, lakini kwa sasa hivi alikuwa kama yuko kimya hivi, lakini imewashangaza watu wengi sana kumwona Ben Pol ameenda tena amekaa studio na Sheddy Clever na kufanya naye ngoma.
Of course, ni miongoni mwa masuala ambayo yameibuka hapa katikati.
Inakuwaje hii?
Of course, it's a great collab. You got Ben Pol, Chidinma kutoka Nigeria, Kidume, great song. Tunamwona Ben Pol amerudi kwenye ile misingi yake ya kuimba. Umeona bana, kwenye zile level za kimataifa, kwenye zile level anaweza nikasema zile level za noma za Ben Pol. So we gotta give him a shout out on that. Tumezungumza naye juu ya ni kwa nini aliamua kumchagua Sheddy Clever kufanya naye hii rekodi na amefunguka Ben Pol.
Sheddy Clever.
Kwanza mimi ni mtu yani sio mtu wa maproducers wenye peak. Producers wangu wengi sana nafanya nao kazi wanalipuka tu baada ya nyimbo kutoka. Ukiangalia Mswaki, TD Hota. Kwa hiyo hivyo yani mimi ni mtu ambaye sio mpaka producer awe ana pop ndo nikafanya naye kazi. Sheddy niliona tu ana taste nzuri ya Kiswahili, nikafuatilia nyimbo zake zote alizoproduce, nikaona nyimbo fulani za Kiswahili yani ile typical Tanzanian music, nikaona huyu atanifaa. Ndio maana ni kwa sababu mimi sikutaka kwenda Nigeria. Ningetaka midundo ya Nigeria ningetafuta producer labda mwingine. Wako wengi sana wanapiga. Nikasema ngoja nimtafute mtu ana taste ya Kiswahili, alafu wimbo Chidinma ndo akae. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikafanya na Sheddy. Si kwa mimi siangaliagi mtu awe ana pop. Mimi yani na picture tu mtu najua anachokitaka, najua tutafikia malengo.
Sawa, lako la mwisho unaambia nini mashabiki zako? Audio ishaingia mtaani, video baada ya muda gani tunaiona pia?
Video na push sana isiwe, yani haitochukua siku nyingi. Video haitochukua siku nyingi. Tunaangalia alternative zote za kufanya video UI. Umeona hiyo moja. Alafu pili, kingine ninachopenda kuambia washabiki zangu, album yangu iko out. Nimetoa album The Best of Ben Pol, nyimbo 15 iko out kwenye mitandao ipo, lakini vile vile pia kwa wanaopenda kusikiliza ipo YouTube pia unaweza kusikiliza.
Umenipa nini mama we cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje na bahari.
Yes, and it's time for your favorite segment. It's time for Cheche.
Che, che, che.
Kwenye Cheche leo tunaangalia katika yale makundi ambayo au kundi la muziki ambalo wewe unaamini kwamba labidi liwe bora zaidi kwenye kazi zake, lifanye vizuri zaidi. Cheche right now inaingia mtaani, inahusisha raia na wapenzi wa muziki kwa sababu nyie ndo mnasikiliza Bongo Flava.
Yeah, wao ndo wanaangalia kila kitu, wao ndo wanajua zaidi.
Nyie ndo mnapenda huu muziki, kwa hiyo issues mnazo nyie mnataka kuzidiscuss, sisi tunawaletea mic na camera, mna represent kitu ambacho mnataka kurepresent, tunakuja kushare of course pia na watu tofauti ambao wanaangalia show.
Na Vikenzo haliko vizuri kwa sababu wanatoa nyimbo ndio, lakini hawainui vipaji vya wasanii wengine wadogo wadogo.
Yamoto Band kwa sababu tangu wameachana hawalau mtu kutoa nyimbo individual. Kwa hiyo sioni kama kuna faida yoyote ya kuachana. Kwa hiyo ni bora wakaungana wakatengeneza mziki mzuri, mziki wa kazi. Mimi naona kundi linalozingua sasa hivi ni Yamoto Band.
Ni weusi. Wanaimba vitu ambavyo mimi kama mimi siwezi nikakaa na mzazi wangu tukasikiliza. Ukisikiliza nyimbo, yani kama vile naliamsha dude, ukifuatilia sana kwa ndani unaona kwamba inaleta picha ambayo sio nzuri.
Weusi kutoka Arusha, kwa sababu weusi naweza kusema labda kama wamejiseparate, wako weusi kama weusi, hawapendi kuwa joined na wengine. Let's say kwamba wanawashirikisha wasanii wa Dar es Salaam kwamba wafanye kitu ambacho kiko bora zaidi ya wao, yani wanajiona kama wao ndo wao. Though weusi ni watu wazuri sana katika kuimba nini nini na wakubali sana, lakini kitu ambacho weusi wanazingua ni hicho, wanakuwa wamejiseparate wao kama wao.
Bana, asante sana kwako ambao umetazama show ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Asante sana kwa Coca-Cola. Get fresh, get amazing, get on top of the world. Onja msisimuko Coca-Cola and feel good about it. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi Suzy aka Suri Baby. Pia unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram natumia Susan Bernard TZ, lakini pia shout sana kwa ambao umetumia picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kideo chako. Kama haujafanya hivyo, you better do that now.
Asante sana kwa kutazama show. We out, yo.
We out here.
Alright, karibu sana kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Huyu hapa ameweza kwa kusema Hello 5 kwa mamake mzazi akiwa pande za Makongolosi Chunya, maeneo ya Machinjioni, na dadake Neema akiwa CCM Ifakara na mama Edwin akiwa Kibaoni Ifakara. Ujumbe anawapenda wote pamoja sana EastAfricaTV. Alright, mwingine ameweza kwa kusema shikamoo dada Suzy pamoja na Uncle Sam, nawaambia marhaba, namsalimia bibi yangu akiwa Kilombero na mama yangu Mary, nawaambia ENEWZ ndio kila kitu, nawapenda sana. Mwingine anaitwa Lilian Beatus wa Mwanza Mwanza, anasema akiwa na mdogo wake Samuel na dada yetu Meg wanawasalimia wazazi wao Mr and Mrs Beatus wa Mabatini Mwanza, kaka Baraka Franki Dasuzi, Derek, Leila na Haika wote wakiwa Dar es Salaam, tunawaambia hello 5. Pia uncle wetu Tom na Daika wakiwa Vianzi Mkuranga Pwani. Penda sana Auntie Suzy na Uncle Sam, EastAfricaTV daima.
ENEWZ.